Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Ndugu Bikombo Mohamed ni kaimu katibu wa kikundi cha wajasiriamali wanaojishughulisha na utengenezaji wa majani ya chai ya asili kilichopo katika shehia ya Nyerere wilaya ya Mjini Unguja. Amesema mara baada ya kupata elimu hiyo katika taasisi ya PDS iliyopo Tunguu, wameamua kuanzisha mradi wao wa utengenezaji wa majani ya chai kwa kutumia vitu vya asili sambamba na miradi mingine.
Naitwa Bikombo Mohamed Hamisi, mimi ni kaimu katibu wa Baraza la Vijana ya Shehia ya Nyerere. Tunajishughulisha na kazi tofauti ikiwemo hii majani ya chai, ikiwa kama ni mradi wa baraza letu la Shehia Nyerere. Tunakopeshana sabuni za unga, yani tunafanya kama ndo mradi wetu pale, lakini kwa mafunzo ya utengenezaji wa majani ya chai ni majani ya chai. Hii elimu kusema la haki nimejifunza PDS. Nilienda pale kama ni memba, lakini nikaona kama kitu ni vizuri, kwa hiyo nikakileta hapa katika baraza letu Shehia Nyerere na kinaenda vizuri.
Je, ni maendeleo gani tangu kuanzishwa kwa mradi huo?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali mpaka mkafikia nyie mkayajua haya majani ya chai, manake tunapeleka hadi mashamba, tunachukua sisi wenyewe kama kuwa ni mfano, manake tunakopeshana, tunarejesha kwa ajili ya kukuza huu mradi wetu. Maendeleo nimeyapata kwa sababu tofauti na pale mwanzo nilikuwa niko tu kwenye vibaraza, mara nimeenda huku nimeenda huku. Kwa hiyo sasa hivi yani faida yake kwamba tumejiorganize hapo, tunafanya shughuli zetu za huu mradi na chochote kile tunapeana. Kwa hiyo ndio faida ambayo ninaipata.
Naye ndugu Zaima Abdalla ambaye ni mjumbe wa baraza la vijana anatueleza hatua zipi wanazozitumia kutengeneza bidhaa yao hiyo.
Tunaanza kutumia mchaichai huu. Bidhaa yetu sisi ndo tunatengeneza kwa kutumia mdalasini huu. Mdalasini huu tunatumia mdalasini huu tunatumia mdalasini, tunatia kikombe kimoja. Mdalasini tunapima kikombe hichi, tunatia kikombe kimoja. Tunatumia na hii karafuu, hii tunatumia nusu kikombe, kikombe chetu hichi. Tunatumia na hii hiliki, nayo pia tunatumia kikombe kimoja hiliki. Tunatumia hii tangawizi, tunatumia nusu kikombe. Tunatumia na huu mchaichai, huu tunatumia vikombe viwili na nusu. Tupo na chengine tunachotumia, lakini kwa leo hatujakipata, za hatari. Tunaanza kutia hivi viwili, nitakosea na basi. Tunatia na tangawizi hii, tunatia kikombe kimoja. Tunatia mdalasini huu kikombe kimoja.
Mdalasini tunatia kikombe kimoja. Tunatia na hiliki nusu kikombe, tunatia kikombe kimoja na nusu. Tunatia na karafuu nusu. Alafu tukishamaliza hivyo tunachanganya. Tukishamaliza kuchanganya, tunaonja kwanza, tunapika chai kidogo ili tuangalie testa kama iko size, alafu ndipo tunatia kwenye kifuko. Hapa ndo tunatia humu kwenye maji, alafu tunaenda kuweka jikoni. Hii ndio chai tulotumia kwa majani chai yetu haya, chai mubashara. Sasa hivi tunaionja ili tujue ladha yake kama imekamilika ama vipi. Mpaka sasa ladha yake iko sawa sawa, imekamilika. Baada ya kuonja, tunafungua vifuko vyetu, tunatia kama hivi. Tunaendelea na kuchanganya, tunatia kwenye vipakiti vyetu hivi tulioandika chai mubashara. Bana mpaka kidate kwa sababu kuzuia harufu isitoke.
Ndugu Huzaima pia anatueleza faida za matumizi ya majani ya chai hayo ya viungo vya asili pamoja na hatua wanazozitumia kusambaza bidhaa yao hiyo.
Chai tunatengeneza ni majani ya chai ya asili ambayo yanasaidia tiba tofauti kama ugonjwa wa gesi. Yaani ukitumia majani ya chai haya tunaotengeneza, basi kama una tatizo la gesi kidogo linapungua. Gesi, kupoteza viungo na pia vinakaza, vinajikaza, yani uregevu wa viungo. Mpaka sasa tunashukuru Mungu, tunasema hayana madhara kwa sababu tushatumia, hata mimi mwenyewe pia nimeshatumia. Hatujapeleka kwenye kuthibitishwa, lakini kwa tunavyotumia wenyewe tunashukuru Mungu hayana madhara, hayajamuathiri mtu yoyote. Sasa tunasambaza kwa kupitia sisi wenyewe vijana, kwa sababu tunakuwa kila Jumapili tunaweka kikao. Kwa hiyo kwenye kikao tunachukua, yani tunaekeshana, tunapeana. Wewe chukua vitatu, wewe chukua vingapi, kila mmoja anachukua vyake. Kwa hiyo anapochukua ndio anapoenda kusambaza kwao. Maana kama hapa sasa hivi vimeshafika mpaka kwa Rara hivi zishafikisha zinauzwa. Kuna watu wamechukua, wanachukua hapa, wanapeleka kwa Rara, wanakuwa wanakuja kuchukua. Usambazaji wetu ndio huo mpaka sasa.
Kwa upande wa Bikombo anatueleza hali ya soko katika mradi wao huo.
Soko lipo vizuri na watu wanakuja mpaka na watu wazima, yani wanajua kama tumeibua, yani hawaamini manake yani wanatuambia mashallah, yani ni heri kufanya hivi, yani wanatushangaa.
Labda kutuambia
Kwa wenyewe ndo wanakuwa ni wanunuzi wa mwanzo, wanakuja pale wananunua, Ndio kama nilivyokuambia kama mpaka mashamba wapo wenzetu hao kina Utaima wanapeleka, watu wanataka mengi, mtu anakuja anataka 20, 30 tunapeleka. Manake tushakuwa na majani yetu pengine yapo 50, kwa hiyo jamani tunaingia majumbani kuhamasisha tu jamani, kwa sababu watu sana wanatumia majani ya chai ya kawaida. Kwa hiyo tunaambia zile faida haya majani ya chai tumieni mtaona. Na mtu anatumia anasema yana harufu nzuri, majani ya chai yake mazuri, mtu kwa hiyo tunavuta. Na wengine hao ambao kwa ndo shamba tunawapa, nendeni mkatangaze hii biashara yetu. Kwa hiyo tunapata watu wengi. Hivi tuko mbioni. Mwanzo niliongea kwamba tumekaa kamati pamoja na sheha wetu kwamba tunafuatilia kule usajili ZBS kwa ajili ya kusajiliwa, lakini tukasema tusikae tu, tukasema kwamba tunakaa tunasubiria ule usajili, wakati huku bidhaa zetu zinatoka pia zinatusaidia ile pesa ambayo pengine itakizi pengine kwa nauli kule inatakiwa tukate hichi. Kwa hiyo tunaendeleza huku biashara, lakini huku tunafuatilia na mambo ya usajili.
Kwa upande wa faida, amesema mpaka sasa bado hawajapata faida, lakini hawajakata tamaa juu ya mradi wao huo.
Kwa sasa mpaka sasa hivi tunavyoanza kutumia bado hatujapata faida. Yaani bado hatujapata faida bado, kwa sababu bado mtaji wetu bado mdogo. Mpaka sasa bado hatujaona faida. Yaani toka tutumie hii hapa nahisi kama trip ya pili. Toka tuanze kununua wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hatuwezi tukasema tumepata bado faida. Faida sasa yenyewe hatujapata. Hii ndio yenyewe tunatumia, tunaanza kufanya kwa sababu kila tukiangalia bado, kwa sababu biashara yote mwanzo unapata hasara, faida inakuja mbele. Kwa mpaka sasa na sisi hatujaipata bado faida. Lakini wenyewe hatujakata tamaa, kwa mimi kwa siku tutaendelea na tutafanikisha tunapofika.
Lakini vipi kwa upande wa mafanikio yake yeye mwenyewe?
Mimi toka nije hapa, toka nikae nianze baraza, nimeshukuru Mungu kwa sababu kwanza baraza kama baraza linaepusha mambo mengi, yani kwa sababu vijana kama vijana wana mambo mengi ambayo ya nini, yani mtu anaweza akawa anakaa kwenye mambo ya vikundi vibaya vibaya. Kwa hiyo ukiingia kwenye baraza mambo yale mengi yanakuepuka epuka. Kwa hiyo nashukuru Mungu mimi toka nije hapa. Kama mimi mwanamke nashukuru Mungu kwa sababu ndo nimeshajua kipaji changu cha majani ya chai, kama mimi nakijua kipaji cha majani ya chai. Kwa hiyo naweza nikaa hapa nafanya, lakini hata kama nikiambiwa sehemu nikafanye mwenyewe kama mwanamke basi naweza nikafanya.
Hata hivyo, na wanaume hawakuwa nyuma katika kushirikiana na wanawake. Ndugu Sudi Bakari Hamadi ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana Shehia Nyerere anatueleza mwamko wa wanawake kushiriki katika ujasiriamali huo.
Yaani kiukweli ni mzuri, naweza nikasema ni mzuri kwa sababu hata ukiangalia kwenye takwimu ya wanawake kwa baraza letu, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake wamezidi. Kwa hiyo mi naona wanawake wameamka zaidi na wana lengo la kufanya vitu, na kama tunavyoelewa akina mama ndio ambao mara nyingi wana fani mbalimbali ambazo wanazo, isipokuwa vile jinsi ya kuzitumia ili ziwe fursa hawajui. Lakini ikiwa vijana tutakaa pamoja, kike kiume, tukawaza mawazo mazuri, basi 60% mawazo ya wanawake yataelekea pazuri.
Bikombo na Huzaima wanatoa wito kwa vijana na wanawake pamoja na serikali.
Wito wangu waje katika baraza, waje wajifunze, wasikae tu wakasema kwamba serikali haina ajira. Haina ajira, ajira ndo hizi hapa, ajira za mikono nazo ajira za kujitengenezea wewe mwenyewe. Kwa hiyo waje wajifunze, sisi tunawakaribisha kama tulivyofundishwa sie, basi na wao waje wajifunze.
Wito wenzangu, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wamekaa tu wanategemea kupewa, kuletewa. Kwa hiyo nawaomba nao nawashauri tujiunge kwenye baraza. Yaani tusije hata si kama kwenye baraza, tujiunge kwenye miradi tofauti tofauti. Lakini kuna wanawake wengi ambao wanategemea jambo, yani first, yani kazi, yani wanacheka kazi, yani wanapoambiwa kama hivi kujiunga kwenye baraza. Baraza lina nini? Mpaka sasa kuna mtaji wa majani ya chai. Kwa hiyo wanawaza mwanzo faida kuliko hasara. Yaani wao wanachojali wao wapate faida mbele kuliko hasara. Kwa hiyo hicho hakitakiwi. Kinachotakiwa kwanza uanze hasara ndio ndipo upate faida. Utaweza kupata faida moja kwa moja pasipo kupata hasara nyuma. Kupitia kipindi hichi, najua ataangalia watu viongozi mbalimbali. Tunachoomba mpaka sasa, tunachoomba sisi ni uthibitisho wa hayo majani yetu.
Tunaomba ni watusaidie ili tupate tuthibitishe majani yetu ili yazidi kuuzwa sehemu mbalimbali, kwa sababu mpaka sasa hatuwezi kuuza sehemu tofauti tofauti kwa sababu hayajathibitishwa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie ili tuthibitishe majani yetu ili mradi wetu ukue hapa na sehemu nyingine tofauti.
Tunamaliza kipindi chetu kwa wito wa ndugu Sudi kwa wanawake na vijana. Amewataka pindi itakapotokea fursa kuzitumia ili kuondokana na utegemezi.
Langu kwa wanawake ambao niseme hawajajiunga kwenye fursa kama hizi, kwa sababu fursa hizi zipo nyingi, ningewashauri kama wanaposikia kitu kama hichi basi wasiwe nyuma, kwa sababu wanapokuwa nyuma kwao ni kama mzigo wanajibebesha. Tukiangalia mwanzo, nimesema kama vijana wanawake ndio ambao wana nini, mawazo mazuri ambayo ya kufika mbele. Mwanamume yeye atawaza kazi ya nguvu, lakini mwanamke atawaza kazi ya kukaa kitako akafanya. Kwa hiyo ye ana mawazo mazuri. Kama vijana tukikaa chini tukafanya kitu, tutaendelea kuliko kukimbia. Fursa ikimbiwi jamani, fursa inakimbiliwa. Na kila ukiona sehemu pana fursa, basi unakimbilia ili tu upate kile ambacho wewe unacho ukiwasilishe, na mwisho wa siku unakiona nchi inafaidika kupitia lile wazo la mtu mmoja. Tuweze kujiunga na taasisi yetu hii ya Baraza la Vijana, kwa sababu Baraza la Vijana lipo nchi nzima sasa hivi, kila kona. Kwa hiyo kila shehia ina baraza na kila shehia kuna uongozi wake, na wapo vijana wanakaa na kufanya kitu. Kwa hiyo ni vizuri kama watakaa pamoja na wenzao ili kufanya kitu ambacho ni bora kwa shehia na kwa nchi nzima kiujumla.
Baraza la Vijana Shehia ya Nyerere kwa sasa lina takriban wanachama 60 ambao wanafanya shughuli hizo za utengenezaji wa majani ya chai ya asili.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.